Gilly Bonny Online TV.
Kwamba katika nchi ya wastaarabu bado tuendelee kusikia mziki anaoupenda DJ wa klabu husika, wakati mimi siupendi mziki huo kwa wakati huo na nahitaji kulala, na mara nyingi imetusumbua.
Bunge la 12 mkutano 11 kikao cha 12 kimeendelea tena leo tarehe 24 mwezi wa 4 2023 katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na Bunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Shukrani Elisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano. Na mimi nitajikita katika sehemu ile ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba suala la mazingira ni mtambuka, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, linagusa wizara na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na sekta binafsi. Na kwa jinsi hiyo, Mheshimiwa Spika, tungetamani kwamba hata namna ambavyo suala la mazingira linashughulikiwa ndani ya serikali liweze kuwa na mfumo ambao pia ni jumuishi. La sivyo, ikiachiwa wizara moja kama wizara moja, tutaona kwamba athari zake zinaweza zishughulikiwe ipasavyo. Na katika kuchangia hoja hii, Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa kuendelea kuweka msukumo zaidi kwamba bajeti inayotengwa kutoka fedha za ndani kwa miradi ya maendeleo 1.6 bilioni dhidi ya 15 bilioni za wahisani, nadhani hatujitendei haki. Tunapaswa tukubali kwamba wakati mwingine changamoto zinazotokana na athari za mazingira ni changamoto ambazo ni zetu binafsi kuliko hata zile ambazo zinatoka kwa fedha za wahisani. Na kwa hiyo tuombe serikali kwa mwaka huu kama ilivyopendekezwa sawa, lakini kwa miaka ijayo tuendelee kuweka msukumo wa kuongeza bajeti ili itusaidie kuweza kushughulikia hoja za mazingira ndani ya nchi yetu wenyewe. Na nipende kuwapongeza serikali kwa jinsi ambavyo wamekuja na kampeni ya upandaji miti kote nchini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kampeni hii ingefanikiwa sana iwapo mwongozo wa aina gani ya miti ipandwe kulingana na hali halisi ya maeneo husika. Kuna hatari ya kupanda miti katika vyanzo vya maji, na tunajua kuna miti ya mikaratusi. Ukiipanda kwenye chanzo cha maji itanyonya maji yote na chanzo hicho kitakauka. Sasa tumeanzisha kampeni nchi nzima, lakini mwongozo unachelewa. Tuwaombe wizara waharakishe mwongozo kwa kuangalia ikolojia ya mahali husika ili wapande miti kulingana na mahitaji ya eneo husika. Hilo litaweza kuwa na tija zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nikiwaza kidogo kwamba kama tungekuwa tunafanya maamuzi haya ya kujumuisha pamoja, muda mfupi uliopita serikali imejenga majengo mengi sana ya taasisi za serikali kwa maana ya mashule, kwa maana ya hospitali. Light tungeliongeza fedha kidogo, alafu tukaweka mifumo ya ukusanyaji maji katika taasisi hizi, maana yake ni kwamba tungekuwa na maji ya kutosha kwa ajili hata ya kumwagilia miti hii ambayo sasa tunataka ipandwe nchi nzima. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunakuja na hoja ambazo ni jumuishi, tuone kwamba tunaweza tukalisaidia. Leo kama kila shule iliyojengwa ingekuwa na mfumo wa ukusanyaji maji, au kila hospitali iliyojengwa ingekuwa na mfumo wa ukusanyaji maji, tungeona kwamba maji yangekuwepo ya kutosha hata kumwagilia miti itakayopandwa, na hata ukame unapokuja bado miti inaweza ikakua vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, muda uliobaki naomba nichangie uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya makazi. Jambo la kwanza, na haya Mheshimiwa Naibu Spika yanasimamiwa vizuri tu kwa bajeti iliyopo. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa na kuomba ni usimamizi wa taasisi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kelele na mitetemo katika makazi ya watu bado tunashuhudia katika nchi ambayo tuko katika uchumi wa kati, nchi ya wastaarabu, baada ya saa 4 usiku Tunashuhudia kelele kutoka katika vilabu, kutoka katika nyumba za ibada. Mheshimiwa Spika, sijui kuna tatizo gani katika hili, lakini sio sawa kwamba katika nchi ya wastaarabu bado tuendelee kusikia mziki anaoupenda DJ wa klabu husika, wakati mimi siupendi mziki huo kwa wakati huo na nahitaji kulala. Na mara nyingi imetusumbua, tunakwenda mahali kufanya kazi katika mji husika, lakini unalazimika kusikiliza mziki uliochaguliwa na klabu hadi saa 8 usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, hii jambo halipendezi. Tunaomba tena kwa mara nyingine, NEMC wanaweza mahali kwingine walikwenda wakapiga stop na haikuendelea tena, lakini mahali kwingine wanatoa faini tu na bado watu wanaendelea kupigia watu kelele usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, tunadhani kwamba sisi ni nchi ya wastaarabu ambayo inapofika saa 4 usiku hatuhitaji kuendelea kupigiwa kelele. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine, na hili nalo linahitaji usimamizi wa kawaida tu, ni mfumo wa ukusanyaji wa taka ngumu. Nilikuwa nataka nipendekeze kwa wizara husika na taasisi husika kwamba mbona sisi katika nchi yetu leo bado unachanganya maganda ya ndizi na viazi pamoja na chupa ya Coca-Cola na Heineken iliyoisha, alafu wote unakuwa ni uchafu mmoja upelekwe dampo. Kwa nini? Yaani tumeshindwa kama nchi kutoa elimu ya kwamba taka zinazotoka jikoni zitengwe mahali fulani, chupa zitengwe mahali fulani, hata basi ziende zikatumike tena. Ninadhani kwamba Mheshimiwa Spika, tutatenda haki sana iwapo tutawaambia wananchi wetu waweze kutenganisha aina ya taka katika majumba na ili kwamba ziweze kutumika vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni viwanda. Viwanda vingi sana vimejengwa katika maeneo ya makazi, na viwanda hivi wakati mwingine vinatoa moshi mzito na kutiririsha maji machafu katika maeneo ya makazi. Mfano ni wakazi wa Kibangu Makuburi. Viwanda vile vilivyoko pale EPZA pale vinaendelea kutoa moshi mzito pamoja na kutiririsha maji machafu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili hebu NEMC walisimamie vizuri. Kupiga faini peke yake hakutoshi, unapiga faini leo lakini tatizo bado lipo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, sijui kama ni mimi binafsi, lakini nadhani kwamba Watanzania wote tunaona sasa hivi mjini, maeneo ya mjini, hasa katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, utagundua kuna vituo vya mafuta vinajengwa katika makazi ya watu kila baada ya mita 100, kila baada ya mita 100, na wakati mwingine vituo hivi vya mafuta viko upande wa kushoto na kulia mwa barabara ya lami. Sasa unajaribu kujiuliza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini hali hii iko hivyo? Hivi hatuoni hatari ya kwamba vituo vya mafuta viko katika makazi ya watu na wakati mwingine havina hata uzio? Hivi ikitokea moto, ajali, tutasemaje? Kwamba ni kwa sababu hatuwezi kusimamia au kwa sababu tumeona huu hali ya kujenga holela ya vituo vya mafuta iendelee katika makazi ya watu? Mheshimiwa Naibu Spika, sidhani kama hili ni jema kwa usalama wa raia wa nchi yetu. Tunaomba sana wizara husika iweze kulishughulikia kwa ufasaha utitiri wa vituo vya mafuta katika makazi ya watu katika jiji la Dar es Salaam siyo afya na wala si jambo la usalama kwa usalama wa raia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, najua muda wangu unakwisha, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.
Asante.